Karibu na asante kwa kujiunga nami. Naitwa Mubelwa Bandio, moja kwa moja kutoka Kilimanjaro Studios, tunapounganisha jamii nyumbani na ugenini. Na kwetu imekuwa desturi, kila mara tunapopata nafasi tunazungumza na wadau mbalimbali katika nyanja tofauti tofauti. Malengo yetu ni yale yale, kuelimisha, kuburudisha na kushirikisha, kutoka hapa studio ambako tunaunganisha jamii nyumbani na ugenini, na leo haijawa tofauti. Tunakwenda kuzungumza kuhusiana na siku tatu za kongamano la kimataifa la Kiswahili ambalo lilikuwa lina kauli mbiu dunia tandawazi na mchango wa Kiswahili, ambalo limefanyika chuo kikuu cha Howard hapa Washington DC kati ya tarehe 29 Septemba hadi Oktoba mosi, na tumeweza kukutana na watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali. Tumekuwa na wanafunzi, wahadhiri, pamoja na watu kutoka serikalini kwa maana ya wizara mbalimbali, ukifunguliwa na balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nchi za Marekani na Mexico, Dr. Elsie Kanza, lakini utakuja kufungwa na balozi wa Jamhuri ya Kenya hapa nchini, kisha nimepata jina kwa usahihi, ndio, ambaye atatufungia katika, amefunga siku ya Jumamosi. Na pale tumeweza kuzungumza mambo mbalimbali, tumekutana na wadau tofauti tofauti ambao tumeweza kujadili kuhusiana na mada tofauti. Tumekuwa na majopo, lakini pia tumepata nafasi ya wanafanya networks, ndio. Mheshimiwa Balozi Anne Wanjohi ambaye ni mkurugenzi wa diaspora, diplomasia ya utamaduni kutoka Kenya ndiye ambaye ametufungia. Lakini kabla hatujaendelea, nikukumbushe kwamba twakujia kwa uwezeshaji mkubwa kabisa wa Nala kuweza kutuma pesa. Hii ni app pekee inayokuwezesha kutuma pesa kwenye mtandao wowote nchini Tanzania, lakini pia na benki pia. Ni njia ya haraka na uhakika na salama zaidi kutuma pesa toka USA na UK kwenda Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na Ghana. Kuna viwango bora zaidi vya fedha yako, lakini pia ni app rahisi zaidi kuweza kutumia. Kama wewe una ndugu, jamaa, rafiki na hata mshirika yeyote aliye USA na UK, mwambie Nala ndiyo sehemu pekee unapoweza kutuma kwenda mtandao wowote. Ingia kwenye Google Play ama App Store, pakua app ya Nala. Kwenye tovuti ni www.nala.com, lakini unaweza kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Instagram ni @nala.money, kwenye Twitter ni nala money, na kwenye YouTube na Facebook unatupata pia kama Nala. Nala, born in Africa, built for you. Unaweza ukaona ndani ya studio niko na wageni wangu hapa. Karibuni sana, nakuja kuwatambulisha. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante. Asante sana ndugu Mubelwa.
Asante. Kama unavyoona niko na wahadhiri wawili kutoka nchi hivi wote mnakuwa ni wahadhiri, si ndio?
Naam.
Nataka nihakikishe kwamba tunakaa sawa hili na wale ambao wananifuatilia. Kutoka chuo kikuu cha Dodoma niko na Dr. Neema Luwago, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia kutoka chuo kikuu cha Nairobi niko na Professor Tom Olali, karibuni.
Shukran jazilan.
Karibu sana. Tuanze kuangalia kuhusiana na kongamano hili ambalo linakamilika sasa, na mmekuja hapa maalum kwa ajili hii. Nyinyi ni walimu wote katika lugha ya Kiswahili, mkifunza Kiswahili, naamini niko sahihi katika hili.
Ndiyo.
Tuanze na mwalimu Neema, wewe umechukua kongamano lilikuwaje kwa tafsiri yako? Nitakwambia tupe tathmini ya kongamano. Unaweza kusema kwamba lilikuwa vipi?
Kongamano lilikuwa zuri kwa sababu limetuunganisha. Limetuunganisha Waswahili tunaozungumza Kiswahili, tunaotumia Kiswahili kutoka nchi za Afrika Mashariki na Afrika na hawa ambao wako ughaibuni, hasa huku Amerika na nchi zingine za jirani. Kwa hiyo tumekuwa na wakati mzuri sana ambao binafsi nimefurahi kukuta watu wa kabila, yani watu wa nchi nyingine wanaozungumza lugha ya kwangu, lugha ya nyumbani, na nikaelewana nao.
Okay.
Na wengine stori zao ambazo anakwambia amejifunza kipindi cha, kuna mmoja aliwasilisha jana, kijana ni mzungu Marekani, amesema kwamba mimi kipindi cha corona tulikuwa online, nikaanza kusoma, niliingia Duolingo, nikasoma hii lugha, nikaona mbona hii lugha matamshi yake na namna inavyoandikwa ni sawa.
Yes. Ndio akaanza Ni sawa, yeah.
Nikasema katika lugha zote nikachagua Kiswahili kwamba ni kirahisi kujifunza. Kwa hiyo
Ni Joe Clark Murphy nafikiri ndio kijana wa miaka 17, si ndio?
Murphy, yes.
Yes, kijana wa miaka 17 alizungumza kwa ufasaha
Alinifurahisha sana. Baada ya hapo sasa akaja kutafuta mwalimu. Siku anampata mwalimu Peter Mwandi anamfundisha. Akasema mbona sasa unajua zaidi? Akamwambia nimejifunza kule kwenye Duolingo, lakini akasema pia Duolingo haijanipa nafasi zaidi.
kwenye Duolingo.
Wewe alikuwa akitoa tathmini sasa kwamba mwalimu ameenda mbele zaidi. Mwalimu amemfundisha kuwasiliana akiwa sokoni, mwalimu amemfundisha kuwasiliana akiwa nyumbani, lakini Duolingo haikuwa na hayo mazingira yote. Kwa hiyo aliona namna ya umuhimu pia wa kuendelea kuwepo kwa walimu wa Kiswahili hata kama mitandao Inatusaidia sasa hivi kujifunza lugha.
Na alizungumza mambo mengi. Utaingia katika YouTube wewe ambaye unatufuatilia, kutakuwa kuna maelezo ambayo ameweza kuyatoa kuhusiana na vipi alikutana na Kiswahili, kwa nini Kiswahili, kwa sababu ndio lugha pekee kutoka Afrika ambayo anajifunza. Anasema alikuwa akijifunza lugha 10 kwa mkupuo, akachagua Kiswahili. Ametoa maelezo mazuri sana kuhusiana na hili. Kati ya mambo ambayo naweza kusema kwangu mimi alikuwa ni furaha sana kuweza kuzungumzia.
Asante sana.
Nirudi kwako Professor Tom, nini umechukua, nini ambacho naweza kusema kwamba ilikuwa ni wow moment katika hii kongamano?
Asante.
Kwanza kabisa natoa shukrani zangu ndugu Mubelwa kwa kunialika hapa studio za Kilimanjaro, Washington DC. Na kwa kusema kweli, kufika hapa mimi mwenyewe binafsi nimenufaika mno, mbali na wale washiriki wengine katika ulimwengu wa Kiswahili. Tumeletwa pamoja watu kutoka mataifa mengi, wanafunzi, wahadhiri na washikadau wengine vile vile. Tumekuja, tumekusanyika na kuwa na mawazo tofauti tofauti ambayo yanahusiana na Kiswahili. Kuu zaidi wakati wa kongamano ni kwamba tumekuja, tumepata maarifa ambayo nitasema kwamba wengi wetu hawakuwa wamefahamu katika nyanja mbalimbali za kiisimu, nyanja za fasihi, utamaduni wa Kiswahili. Na aghalabu imetokea kwamba watu hufikiri kwamba Waswahili wana utamaduni ambao ni wa kisawa sawa ambao hauna tofauti. Lakini nimepata jana kwamba maeneo ya Tumbatu, Pemba, Zanzibar na utamaduni wa Kiswahili ambao upo maeneo ya Lamu ni tofauti kabisa.
Tofauti.
Mbali na lafudhi ambazo tunazijua zile lahaja, lakini vyakula, zile istilahi ambazo wanazitumia, aina ya mavazi na nini, inakuwa ni tofauti. Na kile ambacho vile vile kimenifurahisha leo ni kwamba kuna mfano ambao umetolewa, riwaya Adam Shafi, na kutoa zile istilahi ambazo zimetumika na utamaduni wa Kiswahili na kadhalika, na unaona kwamba ni real kwa ya pili na waandishi, baadhi ya waandishi wa Kenya ambao vile vile wanazungumzia utamaduni wa Kiswahili. Mambo mengi kabisa yanafanana. Na muhimu kama kongamano ambalo ni la kimataifa kama hili sasa, tofauti na kongamano ambalo tunapata kule nyumbani, ni kwamba hapa tunapatia fursa nao na wanafunzi wa kigeni ambao wanakaa hapa.
Yes.
Muhimu kabisa ambapo wanafunzi kutoka Columbia, Northwestern wamekuja. Na ni ajabu kabisa kwamba leo wakati wa nini chakula cha mchana, wanafunzi wa hapa wametukariria shairi, tukapendezwa sana.
Yes.
Tumependezwa.
Kuna ile moja alikuwa anasema Mswahili ni nani?
Mswahili ni nani?
Mswahili ni nani?
Mswahili ni nani?
Na ndugu Mubelwa, nitakwambia kwamba hilo swali ambalo unaulizwa kwamba Mswahili ni nani, hilo ni swali ambalo hakuna mpaka sasa yule ambaye ameweza kujibu swali hilo. Je, Mswahili ni yule ambaye jina lake ni jina la Kiswahili, la Kiislamu, vyakula ambavyo anavyovila, ama zile nguo ambazo anazozivaa, ama lile eneo ambalo analoliishi, kwa mfano kama ni pwani ya Kenya na nini. Sasa wewe ukienda Democratic Republic of Congo kule DRC, na wewe unaitwa Juma, sasa utakuwa kwamba wewe si Mswahili, maanake unaishi kule Kinshasa ama unaishi kule maeneo ya Kisangani na kadhalika. Asante.
Asante sana kama mjiunga nasi, naitwa Mubelwa Bandio, tuko Kilimanjaro Studio kama ambavyo unaweza kuona, ambako tunaunganisha jamii nyumbani na ugenini, na tunakwenda kuzungumzia swala zima la Kiswahili, lakini kwa sababu walimu leo nao ndani ya studio hii leo tumekutana hapa kwa sababu ya tamasha, kongamano, niseme sio tamasha, kongamano. Tamasha litafuata katika kufunga, lakini kongamano hasa ndio imetukutanisha hapa. Na kumekuwa kuna mambo mengi sana hapa tumezungumzia kuhusiana na hili swala. Shairi ni kati ya vitu ambavyo vimenikuna sana. Nilipouliza Mswahili ni nani, na mimi nikarudi mpaka miaka 8 nyuma nilipata kuuliza swali, nikasema Kiswahili, Mswahili na Uswahili ni nini, nani na yupi? Sijawahi kupata jibu kama hivyo hivyo ambavyo umesema. Lakini sasa turudi nyumbani, nianze kwako mwalimu Dr. Neema.
Ndio.
Unapoangalia hali ya Kiswahili nyumbani, wewe kama mwalimu unaitathmini vipi?
Ndio.
Kiswahili kinakuwa, na tutakuja kwenye swala la kwamba tunaposema Kiswahili kinakuwa tunamaanisha nini? Ni matumizi ya kilicho rasmi au kuongezeka kwa maneno kutoka katika hali? Lakini mtazamo wako juu ya Kiswahili unauonaje?
Mtazamo wangu juu ya lugha hii ya Kiswahili kwa kweli unanifurahisha.
Okay.
Kwa sababu ni lugha ambayo hivi sasa ni ya saba, tunaona inakuwa tuseme kieneo, kwa sababu inaendelea kuzungumzwa sehemu mbalimbali.
Mpaka huku tuliko kimetuleta Kiswahili. Huku mimi nimeletwa na Kiswahili.
Ndio.
Hapo zamani kabla sijakujibu hapo mwanzo miaka 2008 ngapi nikiwa chuo, ni tulikuwa tukisoma Kiswahili.
Ni Kiswahili kama bidhaa sasa.
Unasoma degree ya Kiswahili inakupeleka wapi?
Ni kweli.
Na wengi wetu waliacha. Lakini nakumbuka kuna mmoja ambaye baada ya Kiswahili kutangazwa UNESCO kwamba wanatangaza siku rasmi ya Kiswahili, akakisikia Sadek, alinipigia akaniambia, Neema, Kiswahili, nimekisikia Kiswahili. Nikamwambia unaona? Nikakumbuka hiyo miaka kama 15 ngapi ambapo alinikebei na kuona unasomaje Kiswahili, kitakupeleka wapi? Kwa hiyo unaweza kuona. Kwa hiyo mimi kwangu mimi unapoanza kuzungumzia kuhusu tathmini ya Kiswahili, hiyo tu kwanza kwangu ni furaha. Sababu nafahamu kwa tangu nimeelewa na nimejifunza Kiswahili, naona kikikua, naona kikienea.
Na sasa ndo kama umesema Kiswahili kimekuvusha maji.
Na
Kiswahili kimeleta kumekanyaga la kimataifa.
kimenivusha maji anga la kimataifa. Kimenivusha bara yani.
Sio tu kukuvusha maji ukaenda Zanzibar.
Wala Kenya.
Tuna tofauti ya masaa sasa kwa sababu ya Kiswahili.
Hapana. Nilifanya intercontinental.
Intercontinental lile.
Profesa Tom, tuambie Kiswahili unapokiangalia hasa Kenya, unakionaje?
Naam.
Nianze na hili. Uchaguzi wa Kenya umetufunza mengi sana mema. Na moja kati ya jambo hilo ni kwamba kuanzia kampeni, lakini hata mawasilisho na baadhi ya sehemu tumeona hata baadhi ya viongozi walivyokuwa wakiapa na nini, imeleta taswira ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwamba Kiswahili kimeonekana kuwa kupata sio tu matumizi, lakini matumizi rasmi, matumizi ya heshima, matumizi katika vitu. Unaona hii ni kitu, ni kipimo cha ukuaji wa Kiswahili nchini Kenya, ama ni just ilikuwa ni matumizi ya kisiasa ili mtu aweze kupata kura alizokuwa akizihitaji?
Hapana, bila shaka Kiswahili kimekuwa na tunashukuru kwamba hizi kampeni ambazo zimepita wale wanasiasa wametumia Kiswahili sana. Na kumbuka kwamba rais wa sasa ambaye ni William Ruto, Mheshimiwa William Ruto alikuwa ni wa, maanake kuna kundi la hasla, na kundi la hasla ni kundi ambalo linahusishwa na wale ambao labda wanazungumza lugha sawa kama ni ya Kiswahili na Kiingereza kidogo, sasa ndio hasla. Lakini mbali na hayo ni kwamba na yule ambaye alikuwa ni wa Azimio, Mheshimiwa Raila Odinga vile vile mara nyingi sana anatumia Kiswahili katika kampeni zake, na huwa anatoa vitendawili na nini, hadithi fupi katika nini kampeni zake. Na wanasiasa wengi tu wametumia Kiswahili na ni hatua nzuri. Na mimi nitasema hivi, mara nyingi wenzetu majirani kutoka Tanzania wamesema kwamba Kenya Kiswahili hakijakuwa haikui, lakini nitasema kwamba sasa hivi tumepiga hatua madhubuti. Na mimi mara nyingi nakutana na wanafunzi na wananialika, na kuna jambo ambalo kama alivyosema Neema hapa daktari kwamba Kiswahili kwa kusema kinalipa. Kiswahili kinalipa. Na mimi niliambia wanafunzi wakati mmoja kwamba mimi mara yangu ya kwanza kupanda ndege kwenda taifa la ng'ambo, Uingereza, ilikuwa ni kwa sababu ya Kiswahili.
Okay.
Mimi nilipo nini katika mahojiano niliulizwa swali moja. Usema kwamba wewe unataka kufanya shahada ya PhD uzamifu katika lugha ya Kiswahili, lakini Uingereza inawezekanaje? Kwa nini usifanye hapa Nairobi? Niliwaambia kwamba mswada ambao nilikuwa nausomea, mswada ambao nilikuwa nataka kufanya, ule mswada unaitwa Hamzia. Kasida ya Hamzia, na kasida ya Hamzia imo katika maktaba ya chuo kikuu cha London. Hivyo ilibidi niende kule. Lakini katika mastakimu ya Kenya kawaida watu sasa hivi wanazungumza Kiswahili licha ya Sheng, lakini shule za upili zinafundisha Kiswahili, vyuo vikuu vinafundisha Kiswahili. Juma lililopita wanafunzi wale wa mwaka wa kwanza wamekuja, freshmen, na mimi nilizungumza nao nikwambia sababu za wao kuchagua Kiswahili na kadhalika na manufaa yake. Na sasa hivi mimi nipo Washington DC hapa kwa sababu ya Kiswahili. Mara yangu ya nne kuja Washington DC kwa mambo ya Kiswahili. Nyimbo, wasanii, watu wanatunga nyimbo za Kiswahili, utamaduni wa Kiswahili, tuna festival, sherehe tofauti tofauti, jambo ambalo labda nitalizungumzia baadaye kama nitakuwa na nafasi. Lakini tuna zile nini, kwa mfano kama Lamu Cultural Festival, Mombasa Cultural Festival, kuna Malindi Cultural Festival, kuonyesha tamaduni za Kiswahili na kadhalika.
Hivi kabla hujaendelea mwalimu profesa, hizo festival nini?
Naam.
Yeah, festival.
Maulidi.
Maulid.
Maulidi, ndio hizo kanivali au ndio kanivali, nitaka carnival hizo.
Ndio kanivali. Sasa naam. Kanivali kwa muktadha yani carnival sasa.
Aha.
Yes, carnival.
Ndio kanivali, ndio?
Ndio kanivali, ndio kanivali.
Nilisikia katika uwasilishaji wako jana Profesa.
Ambazo pia ndio maulidi ambazo mnaziita.
Sasa maulidi kwa maana mbili.
Okay.
Aha.
Kuna maulidi ambayo sasa tuseme ni kama ni mswada ama ni kama ni kitabu ama ni kama ni mashairi ambayo yanamtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa inajulikana kama maulidi. Sasa tuna kwa mfano kama maulidi ya Barazanji, yani ni kama poetry, yani kama imeandikwa kama ushairi, utenzi na nini.
Kama shairi.
Kuna Barazanji, kuna Habshi, kuna maulidi ya Kiswahili. Lakini sasa vile vile kuna maulidi ambayo sasa ni kama yani sherehe fulani, yani ni kama hagiografia. Wakristo sisi tuna Christmas, yani ile sikukuu ya Noeli.
Mm.
Tunasherehekea kuzaliwa kwa Mtume Nabii Isa.
Kwa Yesu Kristo. Yes.
Lakini sasa kwa Waislamu kuna vile vile kuzaliwa kwa Mtume Muhammad. Sasa inajulikana kwa Kiarabu ni Milad Unabii. Sasa ni maulidi, sherehe za maulidi.
Mm.
Sasa kule kuna zile maulidi zinachezwa, kuna zile ngoma za Kiswahili zinachezwa, kuna ziara na kadhalika.
Mhm.
Na hilo ni jambo ambalo nitachukua labda mwaka moja kulizungumzia,
Kule.
Tutakuja kuzigusia.
maanake asante, shukran.
Tutakuja kuzigusia hizo.
Naam.
Nikukumbushe tu kama umejiunga nami, naitwa Mubelwa Bandio kutoka Kilimanjaro Studios, na tukojia kwa udhamini mkubwa kabisa wa Nala. Tumetuwezeshwa na Nala katika kutuma pesa, app pekee inayokuwezesha kutuma pesa katika mitandao yote Tanzania pamoja na benki kadhaa. Ni njia ya haraka, uhakika na salama zaidi kutuma pesa kutoka UK na USA kwenda Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na Ghana. Viwango ni bora zaidi kwa ajili ya fedha yako, lakini pia ni app rahisi zaidi kwenda kuitumia wewe kama una ndugu, jamaa, rafiki, hata mshirika wa kibiashara. Hakuna haja tena ya kuhangaika na mtandao wangu ni wa aina gani. Ukiwa na Nala kutoka USA na UK unatuma kwenda mtandao wowote. Ingia katika Google Play ama App Store unapakua hii, lakini pia unaweza kupata katika tovuti www.nala.com. Unaweza kupata katika mitandao ya kijamii, fuatilia hii Instagram @nala.money, Twitter ni Nala Money, YouTube na Facebook unapatikana kama Nala. Kumbuka Nala, born in Africa, built for you. Tunarejea studio kwa hapa sasa kuanza kuzungumzia kuhusiana na wote wamefanya uwasilishaji hapa.
Mhm.
Na nikiangalia hapa nianze kwa sababu tulikuwa tunazungumzia mambo ya Maulid na nini, hebu tuanzie kwanza huko.
Mm.
Mwalimu, ulikuwa na uwasilishaji hapa, ni kama naweza nikaupata. Kwako ulikuwa ni kuhusu ilikuwa ni uwasilishaji wako mwalimu, ulikuwa unahusu nini? Kifo cha uhafidhina wa Maulid, athari za utandawazi na uchipukaji na ukanivali katika sherehe za kidini visiwani Lamu nchini Kenya.
Naam. Naam.
Ulizungumzia nini katika hili? Uligusia nini?
Asante ndugu Mubelwa. Hiyo anwani ni anwani ambayo kuna bwana mmoja ambaye aliniambia, bwana, hii anwani ni ya kutisha, manake kuna kifo kinatokea. Lakini nikasema kwa manake nimeweka kifo kwa mabano. Ushaona, eh? Manake
Yes.
Mhm.
Kuna alama.
zile nukuu alama za Sasa
Yes.
Na ndio inayoshtua hiyo kabla hujaenda.
ninacho
Mimi binafsi niliingia kwenye wasilisho lako, chumba chako nilitafuta kwa sababu ya ile kitu.
kifo. Naam.
Kifo tena.
Aha, kifo tena namna gani imekaa. Kwa hiyo nilikuja kwako makusudi kusikia.
Naam. Maksudi uje uniulize. Sawa, asante.
Aha. Mm.
Sasa niseme maulidi ni nini? Kwa wale ambao labda hawajafahamu yani maulidi ni nini? Maulidi ni neno la Kiswahili na kwa Kiarabu ni maulid. Maulid ama milad unabii. Maulidi kwa Kiingereza ni kama birthday. Lakini nyakati hizi, kipindi hiki kinatumika kama kuzaliwa ama ukumbusho wa mazazi. Mazazi wanatumia neno mazazi kule Amu, yani Lamu.
Lamu.
Kiingereza sio tunasema Lamu, lakini ni Amu.
Okay.
Ni Amu.
Ni Amu. All right.
Sasa Amu kule wanasherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, sasa ndio maulidi. Sasa tuna sherehe za maulidi, na sherehe za maulidi hufuata mfungo 6 katika mwezi wa Rabi al-Awal. Manake hatufuati ile kalenda, kuna kalenda ya Ukristo ile Gregorian calendar, lakini ni kalenda ya Uislamu.
Yes. Ya Uislamu.
Sasa ndio Rabi al-Awal.
Ndio.
Sasa ndio maulidi. Sasa kule Lamu kuna mwezi huo ukifika, kuna sherehe fulani ya kumtukuza Mtume Muhammad. Sasa kule watu wanasherekea zile ngoma tofauti tofauti za Kiswahili zinachezwa. Kuna ngoma kwa mfano kama kile Mudurenge, kuna chama, kuna uta, kuna kirumbizi, kuna goma la siu na kadhalika.
Kuna mbio za punda, kuna mashindano ya mashua, kuna hina wanapaka.
Paka hina.
Ehe, alafu kuna musabaka. Musabaka ni ile moran ile contest, yani watu wanakariri ama kukangaya beti za Quran kutoka akili zao razini, yani verbatim. Sasa ni sherehe ya kidini, ni sherehe ambayo inafanywa na wale ambao ni wakati ile tarika ama dini ya Kiislamu. Sasa watu wanakwenda msikitini, yule imamu anatoa nini zake pale, dua, watu wanaomba. Sasa mambo yamekuja yamebadilika kwa sababu ndio na sasa ukanivali, mambo yamebadilika.
Mhm. Mm.
Ile ilikuwa ni dini. Kuna wakati watu wanafanya hata ziara.
Mm. Mm.
Ziara mnatoka mahali ambapo kuna yule bwana anajulikana kama Habib Swaleh Jamalel.
Mm.
Sasa Habib Swaleh yule ndiye kaanzisha aina ya maulidi ya Lamu, sio maulidi ya Lamu, aina yake.
Aina
Manake maulidi ya Lamu ile ni maulidi ambayo ni teule kabisa, mahususi watu wanatoka Marekani, watu wanatoka Uingereza, wanakuja ile maulidi ya Lamu.
ambayo ni carnival, tuambie watu ndio hiyo carnival sasa.
Sasa inabadilika sasa kwa maana ya carnival.
Mhm.
Inabadilika. Kitambo ilikuwa ni ya dini tu peke yake. Qurani pale watu wanasoma, watu wanafanya ziara kwenda makaburini kule kwa yule bwana anaitwa Habib Swaleh Jamalel. Inakuwa ni kama mini pilgrimage kwa Kiingereza, haji toto, haji toto.
Mm.
Sasa ikatokea kwamba watu wanakuja maulidini, lakini watu wanachoka, hawajui utafanya nini baada ya magharibi. Wakasema basi kwa nini tusiwe na ngoma zingine tofauti? Lakini sasa imetokea kwamba, na ni jambo la kusikitisha, inatokea kwamba kuna wale sasa wanashiriki vitu ambavyo kusema kweli kama ni kufuru sasa.
Mm.
Watu kuna vileo watu wanashiriki, kuna ngono baadhi ya wengine wanashiriki. Sasa wale ambao wanakuja maulidini hata labda sio Waislamu, lakini watu wanatoka bara wanakuja maulidini, inakuwa ni fursa ya kushiriki katika mambo kama yale. Sasa hilo ndilo jambo ambalo ninalizungumzia na nimechapisha. Huo mimi hupenda kutumia neno nini, kufyatua.
Mm.
Nimefyatua nafikiria makala kama 20
Makala.
Kuhusu hili.
kuhusu hilo.
Watu wanazipata wapi?
Katika mtandao utapata Tom Lali kwa mfano.
Ambao ni
Ukienda Tom Lali, makala Tom Lali utapata mengine kwa Kiingereza. Kuna baadhi ambayo makala yanapatikana katika nini, Mulika, majarida kwa mfano kama Mulika. Na kuna Mtanzania ambaye vile vile tumefyatua na yeye, lakini sio katika mambo ya maulidi. Huyu anaitwa Ahmed Kipacha, Daktari Ahmed Kipacha, Mtanzania, tumefyatua pamoja na yeye. Na pia kuna Performing Arts in Lamu, kitabu kizuri na karibu kurasa 600. Wow. Performing Arts in Lamu umechapishwa Ujerumani, Performing Arts in Lamu na Tom Lali. Sasa pale nazungumzia mambo yale kwa muktasari, ndugu Mubelwa, kwa muktasari ni kwamba maulidi ni ya dini ya Kiislamu na inasherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivyo.
Mm.
Lakini vitu vimeingizwa ambayo hahusiani sasa na dini. Na sasa ndio nilikuwa nasema imekuwa sasa carnival. Sasa watu wamekuja sasa kwa raha zao, sio kwa minajili ya dini.
Mm.
Na hiki sasa ndio umekiweka katika alama za kunukuu kifo cha
Hilo kwa muktasari tu. Kifo cha maulidi sasa. Kifo
Mhm.
maulidi, kwa maana kwamba hauzungumzii kifo, lakini namna ambavyo mabadiliko haya yameondoa maana halisi na nia ya yale maulidi ya zamani.
chake. Kabisa.
Okay, nitakuja kuzungumza, nitakuja hili swali ambalo nitakuja namna ambavyo mitandao ya kijamii imechangia kutokea kwa mabadiliko haya, lakini namna ambavyo mitandao ya kijamii inaweza kuchangia ukuzaji wa Kiswahili.
Kabisa. Naam. Naam.
Lakini sasa tuende kwenye wasilisho jingine hili.
Asante.
Mhm.
Mwalimu, umezungumzia wewe ulikuwa na nini? Miktadha ya kiforensiki. Mmekuwa na mambo magumu magumu tu. Miktadha ya kiforensiki katika kuibua ujumi wa riwaya pendwa ya Kiswahili.
Mhm.
Uchambuzi ni kutoka katika riwaya ya Mzimu wa Watu wa Kale. Ulikuwa ukizungumzia nini katika hili?
Aha. Ah, hiyo miktadha ninachokiangalia, hiyo Mzimu wa Watu wa Kale ni riwaya maarufu sana katika lugha ya Kiswahili.
Yeah.
Sana.
Imeandikwa na huyu Mohamed Said Abdullah, ni Mtanzania, Mzanzibari, na ni riwaya ambayo ilipata tunzo miaka hiyo mwanzo kabisa. Baada ya hii fasihi, ukiangalia maendeleo ya historia ya lugha ya Kiswahili ilipoanza kuwekwa katika maandishi, basi ni riwaya miongoni mwa riwaya za mwanzo iliyowekwa katika maandishi na kupewa tunzo.
Okay.
ya lugha ya Kiswahili
Hapo tunazungumzia miaka ya
Miaka 60.
60 na kitu.
1960 na huko 59, 58 huko.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa ambacho nimeangalia au nimekiangazia kwenye hiyo makala yangu, ukisoma hapo zaidi utaona kuna mambo ya sayansi na teknolojia. Na hiyo forensic ambayo tunaizungumzia hapo ni hii forensic tunaifahamu katika lugha ya Kiingereza, wanakuambia forensic, mambo ya investigation, utafiti wa kutumia sayansi na teknolojia. Lakini kwetu sisi katika lugha ya Kiswahili kwa muda mrefu tunakuwa tunaita ni upelelezi. Upelelezi tu. Sasa huu upelelezi, na ukifuatilia kwa kina unaona ndani yake tunakutana na huu upelelezi. Nimekuja kusoma nikagundua kuna huu upelelezi wa kijadi, na hii jadi yetu sisi ni inaenda mpaka zaidi kwenye mambo ya kisihiri. Kuna masuala ya upelelezi yanajitokeza huko. Tunaweza tukatumia mbinu za kisihiri. Tukisema
Usihiri.
usihiri nadhani unaweza kufahamu ndugu Mubelwa, usihiri ni uchawi.
Mimi naweza, sijui kama wote wanaonifuatilia. Maanake sasa mimi naweza nikafahamu, lakini yule ndugu yangu aliyoko Bukoba pale inaweza ikamwe vigumu.
Ni uchawi.
Okay.
Usihiri ni uchawi. Hiyo ni sasa ndo hapo lugha sanifu na fasaha hapo vinaingia sasa.
Na, okay. Kwa hiyo usihiri, mtu aelewe kwamba usihiri ni uchawi.
Usihiri ni uchawi. Usihiri ni mambo ya kichawi.
Okay.
Kwa hiyo kuna upelelezi huo wa kisihiri ambao mara nyingi unajipambanua kwenye huo upelelezi wa kijadi. Kile unaenda kwa waganga na utaalamu fulani fulani wa kutumika hivyo ili kujua nani aliyefanya tukio fulani hasa la kihalifu na vitu kama hivyo. Lakini kuna upelelezi ule wa kawaida tu. Unaweza wakaja watu fulani wenye ujuzi wa maswali ambao wanaweza kuzungumza na wewe akakuelewa, kuna namna fulani unajua tukio fulani limetokea wapi. Lakini pia sasa hivi nimekuja kusoma, ndio chanzo cha sababu za kuandika katika makala hiyo ni swala la upelelezi huu wa kiforensiki. Na nimeupa jina hiyo maksudi kabisa forensic, kwa na nililitohoa moja kwa moja kulileta kwenye lugha yetu forensiki, kwa sababu nimekuja kugundua hiyo sayansi na teknolojia inatumika kabisa katika kugundua mhalifu na hususan haya masuala ya mauaji, nani ameuawa, nani amefanya, chanzo hasa ni nini.
Ni kweli.
Kwa hiyo ilinibidi kurudi nyuma kusoma hasa forensic hiyo kama forensic, kama elimu ya kisayansi inayohusika na hayo masuala ya uchunguzi wa wahalifu au mtu aliyefanya tukio la kimauaji na vitu kama hivyo, ambapo mara nyingi wanachukua alama za vidole, nywele katika upande wa forensic ile science. Ila kati nikuja kuiangazia katika fasihi sasa, na hiki kitabu kilinionyesha hiyo historia, kiliandika hiyo habari, ukiisoma inamhusu bwana mmoja anaitwa Bwana Ali ambaye aliuawa kwa kukatwa kichwa, na mwandishi amemwangazia au amemchora kwa namna ambayo ukikisoma unaona tu ni kama riwaya. Kwa muda mrefu wataalamu wetu wameita ni riwaya za kipelelezi, lakini nikasoma nikaona huu upelelezi mbona si tu upelelezi wa kawaida, umehusisha mbona kuna namna ambayo inaonekana zile nyayo za miguu zilijulikana, michirizi ya damu ile ilihusika kujua ni nani aliyehusika na mauaji haya.
Mambo ya kiforensiki.
Kwa hiyo ilinifanya kupeleleza, nikajua hapana, hii ni zaidi ya upelelezi tunaosema upelelezi. Sasa katika kipindi hiki cha sayansi na teknolojia tutauitaje? Ndio hiyo nikasoma huu upelelezi wa sayansi na teknoloji kwenye Kiingereza, kwa sababu mimi ni mtaalamu wa masuala ya fasihi au literature, nikaja kufahamu kwamba huku tunaona kuna hii forensic literature au forensic linguistics, na hii forensic science pia yenyewe inahusika na uchunguzi huu. Kwa hiyo upelelezi si tu upelelezi. Nikataka katika kuvumbua au kuweka wazi tu kwamba hata kwetu sisi Waswahili tunaotumia Kiswahili upo
Upo. Forensic.
forensiki ipo kabisa, na inaendana kabisa na kipindi hiki cha sayansi ya teknolojia.
Forensic ipo.
Na ndiposa unaona kwamba hizi riwaya mbalimbali za kina Musiba, Kikosi cha Kisasi, Njama, Hofu, ni riwaya mbalimbali hizi za vijana wanazisoma sana. Kwa nini wanapenda kuzisoma? Zinaangazia mambo ya mauaji, mambo ya kutishatisha, upelelezi, uchunguzi, huo hizo investigation novels wengine wanaziita. Watu wanazipenda sana. Na ni kitu kipo, nafasi kama kioo cha jamii inayaangazia. Lakini tunapuuza tu na kuona kama hazina mafunzo fulani. Ingawa si kweli. Zile zinatufunza kwamba jamani, jamii imepiga hatua kimaendeleo. Tukubali tukatae, tuko kwenye kipindi cha sayansi na teknolojia. Sasa je, na hizi riwaya kama miongoni mwa vitabu vya Kiswahili vinavyobeba historia na lugha zetu na jamii inasemaje? Inaendaje na jambo hili? Kwa hiyo hicho kilikuwa ni kikubwa sana. Kwa hiyo niliangazia muktadha wa kiforensiki ambayo yenyewe si tu kama muktadha. Muktadha tuna mara nyingi tunauangalia katika ile maana ya jumla kwamba ni mahali na wakati.
Lakini nilikuja kugundua kwenye forensic muktadha unajipambanua katika maeneo matatu: mahali, wakati na kipindi. Ndipo maana hapa
Kwani kuna tofauti gani kati ya wakati na kipindi?
wakati na kipindi.
Kwa sisi ambao Kiswahili ni lugha ya tatu.
Wakati tunaweza tukaupambanua katika ile wakati wa asubuhi, mchana, jioni au muda.
Okay.
Lakini kipindi fulani cha kihistoria, labda miaka 3 iliyopita, kipindi cha utumwa, kipindi cha ukombozi au vita.
Okay. Amini usiamini, kuna watu ambao tofauti. Leo nimejifunza usihiri na uchawi.
Na uchawi.
Sasa kuna wakati na kipindi. Kama ujiunga nasi kama unavyotuona moja kwa moja kutoka Kilimanjaro Studio, naitwa Mubelwa Bandio.
Kwa hiyo
Kilichotukutanisha hapa zaidi ilikuwa ni kongamano la 7 la kimataifa Chuo Kikuu cha Howard, Washington DC, Septemba 29 hadi Oktoba mosi, tukiangalia dunia tandawazi na mchango wa Kiswahili. Umewasikia jinsi ambavyo tumeweza kuzungumza. Tulikuwa na mada elekezi, tulikuwa na Dr. Maulana Karenga akizungumzia Kiswahili, umajumui wa Kiafrika na uhuru, lugha ya ukombozi, jamii na utamaduni, moja kati ya mada ambazo pia zikuwepo. Kwa kuna mada elekezi namba 2, Profesa Alamin Mazrui pamoja na Abdulatif Abdallah. Lakini mbali na hapo kulikuwa kuna majopo mbalimbali. Mawili kati ya hayo ndo tumeyazungumzia hapa. Tumesikia forensiki katika masuala ya Kiswahili, tumesikia kuhusiana na kifo, namna ambavyo ile maulid imebadilishwa ama pengine imegeuzwa, imeondolewa uhalisia wake. Kiingia katika maandiko yangu ya nyuma huko, nafikiri miaka kama 10, nimepata kusema kwamba mitandao ya kijamii, namna ambavyo imetubadilishia baadhi ya vitu, namna ambavyo tunaweza tukaamini kwamba tuko karibu kwa kutenganishwa, kwa sababu mimi na jirani yangu inawezekana hata hatuonani, lakini kwa sababu tunatumiana message, hey, mzima mzima, tunaamini tuko karibu sana. Lakini imetukaribishwa kwa kutenganishwa, kwa sababu mimi na walioko nyumbani tunapigana video calls kila siku, licha kwamba tuko sehemu nyingi. Kwa hiyo kuna changamoto mbalimbali ambazo tuko nazo, na kama ambavyo unaweza kusema hapo, kama nilivyokuambia leo kutoka hapa studio, niko na Profesa Tom Olali kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi, lakini pia niko na Dr. Neema Luwago, tukiangalia pamoja na mambo yote kuhusiana na swala zima la Kiswahili kwa upana wake. Sasa tuangalie changamoto ambazo ziko katika lugha ya Kiswahili hivi sasa, mnazoziona ni zipi? Kuna mambo mengi ambayo yamezungumzwa hapa katika hili kongamano, na unakaa unaangalia, mengine ni haya ambayo mmeyazungumzia hapa. Baadhi ya vitu ambavyo hatupati uandishi ambao wote tunajua kwamba unavutia, kwa sababu nini mmeona kama changamoto ya kwa nini Kiswahili hakifiki pale kinapostahili kuwa? Labda kama mnaamini kwamba Kiswahili kipo kinapostahili kuwa. Binafsi nafikiri tungekuwa mbele kidogo. Tuna vikwazo gani hapa? Ni mfumo? Ni watu wenyewe? Ni elimu? Ni nini ambacho kinakwamisha Kiswahili kuwa pale kilipo? Nianze na Profesa tu.
Ndio.
Sawa.
Asante ndugu Mubelwa. Ila kabla sijalijibu hilo swali, ningependa kuongeza tu kidogo kwa yale ambayo asema Daktari Neema.
Ndio. Karibu, karibu. Amesema Dr. Neema. Ndio.
Wajua wasikilizaji wetu kwa mfano wanaweza wakajiuliza kwamba lakini sasa huyu Mohamed Said Abdullah ni nani? Kwa sababu hicho kitabu ni cha kipindi cha nyuma sana. Ningependa tu kuongeza kwamba huyo Mohamed Said Abdullah ameandika vitabu vingi tu. Kuna Mwana wa Yungi Hulewa, kipo Kisima cha Giningi, kuna Siri ya Sufuri, kuna mke
Asante.
Siri ya Sufuri.
moja Siri ya Sufuri.
Kuna kipindi pia kimeanza hivi karibuni.
Yani Siri ya Sufuri, kuna mhusika mmoja ambaye yeye haongei, hazungumzi, lakini akisimama mahali mdomo wake unafanya o. Siri ya Sufuri. Alafu pia na ile sufuri ukiongeza moja inakuwa 10. Ukitoa sufuri inakuwa manake moja, yani ile sufuri ina siri kubwa sana.
Siri ya Sufuri.
Alafu kuna mke mmoja
Waume.
waume wangapi? Watatu. Alafu pia mwisho kuna Duniani Kuna Watu. Hii nilifanya A level zamani, Duniani Kuna Watu. Sasa kuna wahusika wawili wakuu hapa. Kuna Bwana Musa ambaye ndio sasa investigator yule ambaye mambo ya forensics hivi. Alafu kuna Inspector Safe. Yule ndiye sasa hawa wawili na wajua wanajitokeza katika vitabu hivi vyote.
Vyote.
Vyote hivi. Hivi ambavyo nimevitaja, Inspector Safe na Bwana Musa. Pia kuna mhusika mdogo yule anajulikana kama Najum yule.
Najuma.
Najum anamsaidia sana. Na ni vitabu naam.
Alafu kingine kuna kama profesa, kabla hujaendelea, kuna huyu hii Msa hii.
Naam.
Sio ile Musa, ni Msa ambayo inasemekana kwamba ni kifupi cha zile tunaita acronym, ni kwamba ni kifupi cha majina yake Bwana Mohamed Said Abdullah.
Musa, MSA jina lake. Yeye Mohamed Said, acronym zile.
Kwa hiyo Msa.
Kwa hiyo sio Musa, hii ni Msa.
Msa anajiita Msa.
Aha.
Alafu mwisho kabisa kuhusu hilo wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kuna yule Sherlock Holmes.
Tamu lugha.
Unajua eh?
Kabisa.
Basi we nisingie.
Na vitabu, surudi hapo hapo kwa mmechokonoa hamu ya watu kusoma. Lakini vitabu hivi vinapatikana.
Vinapatikana.
Wapi?
Vipo kwenye maktaba zetu.
Okay.
Hata Kenya.
Vinapatikana hata Kenya, vipo.
Sawa, maktaba kwa maana ya maktaba kwenda kuwazima au tunaweza tukapata kwenye maduka vitabu?
Maduka ya vitabu.
Kwenye maduka ya vitabu pia vinapatikana, kwenye maduka ya vitabu.
Inapatikana. Okay. Kwa hiyo kama unaweza kurudia kwa yule ambaye anataka, labda sijui nitakuja kuviandika kwenye sehemu ya comment hapo, lakini baadhi ya vitabu utakuja kunipatia ili tuweze, mtu kama utataka kuvifuatilia vitabu hivi, kwa sababu tayari umeshapewa, wenyewe wanasema teaser, umechombeshwa, umepewa kionjo kuhusiana na hiyo, nitaweka maneno hapo chini, nitaweka hiyo orodha ili wewe uweze kuweza kufuatilia, kuweza kusoma.
Ndio.
Karibu endelee, Prof.
Lakini Mubelwa anajua ni muda ndio hakuna. Kuna wakati mimi nimefika Zanzibar na nikasema jameni, nimwambia kwamba kuna mahali panaitwa Giningi hapa katika kisima cha Giningi. Kuna mahali panaitwa Giningi. Bwana mmoja akaniambia, bwana wapoteza wakati bwana. Kwa kusema kweli Giningi ni utopia, ni kitu tu ambacho kinatoka katika fikra. Hakuna Giningi hapa. Haya. Sasa kwetu nyumbani mimi nitasema nikizungumzia Kenya.
Ndio.
Kitu ambacho kimeathiri Kiswahili kwa ni kasumba ya ukoloni. Watu wanaamini kwamba unapozungumza Kiingereza sasa ndio umekwenda skuli. Unapozungumza Kiingereza sasa wewe ndio mtu mtajika, ni mtu ambaye ana maarifa na nini, na wale ambao wanazungumza Kiswahili ni watu ambao
Watu wa chini.
ushafahamu.
Ni ngazi ya chini ya maisha.
Jambo ambalo kwa kongamano hili limetuonyesha kwamba hamwezi mkapiga hatua hata kiteknolojia mkitumia lugha za kigeni.
Ambayo ni kweli.
Mtumie lugha zetu. Sasa hilo ni jambo moja. Hilo ni jambo moja. Na huwa tunawasukuma hata wenyewe tunawasukuma kabisa kwamba je, nifanye sabati ama nifanye Kiswahili? Nilikwambia kwamba nimewambia kwamba mimi nimekwenda mataifa zaidi ya 40 kwa sababu ya Kiswahili tu peke yake.
Mataifa zaidi ya 40.
Kwa Kiswahili peke yake, sio Kiingereza. Kiingereza utakuja utapata wale mafundi wa Kiingereza bwana. Kuna bwana mmoja anaitwa Chomsky, yani Chomsky, mimi muita Chomsky. Noam. Sasa Noam Chomsky yule utakuja huku alafu useme kwamba Chomsky bana tuanze mambo ya syntax bana, utapelekwa nje. Utapelekwa nje. Sasa hilo ni jambo moja Kenya. Kitu ambacho kimefanya kwamba kuna gazeti moja peke yake, gazeti la Kiswahili, Taifa Leo.
Ni moja tu.
Jameni
Jamani.
Gazeti moja, Taifa Leo. Mimi nimechangia, nilikuwa columnist pale, nikiandika masuala ya isimu 5 years mimi, nikiandika makala ya isimu. Na wakati huo nikiandika makala ya isimu na kulikuwa na mchezo moja, na nafurahi kwamba nilipocheza mchezo nini Tausi. Nikafika Zanzibar, Wazanzibar wakasema, bwana wewe, siwe ni Daktari Kuria. Siwe ni Daktari Kuria.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kwa ile ile Tausi, Tausi ndege wangu.
Ni mimi hapa. Kabisa, mimi nimeshiriki Tausi. Ndege wangu, mimi hapa. Mimi hapa. Nilikuwa Daktari Kuria mimi. Sasa niliacha roli ile, ni mimi hapa kabisa.
Kumbe ndio Daktari Kuria. Okay.
Niliacha roli ile manake 2000 nikapata nini ufadhili kwenda kusoma Uingereza, chuo kikuu cha London. Nikaacha Tausi, ukatafuta nini Dr. Kuria mwingine na nini. Na yule Ashina Kibibi, yule mhusika mkuu yule, tulikuwa naye nini chuo kikuu cha Nairobi tufanya Kiswahili.
Ashkibibi, Ashina Kibibi.
Alikuwa miaka kama mitatu hivi mbele yangu, lakini Mwenyezi Mungu kanini ikafanya mambo yake na nini, marehemu akaenda zake Jongomeo.
Akamchukua.
Sasa ni changamoto kama hizo tunazo, lakini serikali kwa kusema kweli sasa wanafanya nini? Wanafanya bidii sana. Vyuo vikuu vya Nairobi, vyuo vikuu vya Kenya, kuna idara za Kiswahili ambazo zinajisimamia. Vitabu vya kama riwaya hivi zimefyatuliwa nyingi. Mimi mwenyewe nimechapa riwaya 4 zangu, na ni riwaya ambazo zimepata tuzo ushindi. Kuna Mafamba, kuna Mashetani, kuna Watu wa Gehena na Barua ya Sumbukeni ya mwisho. Na nimepost leo, ukitazama CHAUKIDU ni WhatsApp yetu. Wanafunzi pale darasa la 8 sasa ni somo la lazima. Kidato cha 4 vile vile, shule za upili pia ni lazima. Constitution ile katiba ya Kenya vile vile sasa tumeweka tafsiri yake imefanywa kwa Kiswahili, standing orders zile vile vile kwa Kiswahili, watu vijijini watu wanazungumza Kiswahili, ila tu kwamba kuna sheng hii, lakini tunapambana, yani tunapambana.
Sasa Profesa, kabla sijarudi kwa Dr.
Naam.
Neema hapo, daktari, nao tuambie unachohisi ni nini kuhusiana na Kiswahili, labda kama unaamini kipo kilipo.
Naam.
Lakini kuna kile wazungu wanaita paradox.
Naam.
Sasa naiangalia Kenya ambayo inasonga ama inasifika kusonga mbele katika masuala ya lugha, hasa lugha ya Kiswahili, na unaona namna ambavyo mpaka mnafika kwenye katiba na baadhi ya maelezo na maandiko ya kiserikali makubwa yameandikwa kwa Kiswahili, Bado kuna gazeti moja la Kiswahili.
Naam. Naam. Bwana we.
Ni kwamba kwa sababu tunajua ni biashara na kuna wenyewe wanasema supply and demand, kwa maana kwamba kuna ile uhitaji soko lenyewe. Ni kwamba soko la magazeti ya Kiswahili hakuna.
No.
Ama swali lingine kwamba ukiwa Kenya, ukiwa Nairobi, mnapata magazeti kutoka Tanzania, labda yanatosheleza.
Magazeti ya Tanzania yanakuja Kenya, tunafurahia. Yanakuja, na kuna wale ambao ajabu ni kwamba kuna wanasiasa wasifika kabisa ambao ni wasomi lakini wanasoma magazeti ya Kiswahili ya Tanzania na hata Taifa Leo. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, ni mambo ya kasumba.
Kasumba.
Mtu anaona ni yeye radhi atasoma gazeti la Nation ama The Standard kwa Kiingereza, aonekana kwamba amekwenda shule amesoma sana.
Mhm.
Na yule ambaye anasoma na yule ukisoma nini Taifa Leo, watu wanaona kwamba sasa ni mambo ambayo ni vita ambayo
Taifa Leo.
Kasumba tu hii ambayo imeshaingia kwenye akili hiyo.
kabisa, kabisa, lakini tunaitoa.
Ah. Mm.
Sisi tunakwenda katika nini ya mitandao FB.
Mm.
Mimi nishaweka picha yangu kwamba ndege bwana, mimi nakwenda Washington kwa sababu ya Kiswahili.
Mm. Aha.
Na juzi vile vile nimehojiwa na nini, kuna radio kuna nini moja pale, sio Radio Maisha itaje hii, nasahau.
Mm.
Nimezungumza kwa namna ambavyo Kiswahili kusema kweli kinalipa.
Mm.
Kiswahili, watu wana VOA hapa, BBC nini, Uchina.
Ni kweli, ni kweli.
Mimi nimekwenda nimefundisha Kiswahili miaka miwili South Korea, chuo kikuu cha Hankuk
Ni kweli.
Mm.
University of Foreign Studies, nimefundisha Kiswahili pale. Wengi kabisa wanafuatilia Kiswahili. Uchina, Tianjin Normal University na kadhalika. Tuna changamoto Kenya, lakini naona manake hata idadi ya wanafunzi wanaongezeka. Hata mwaka wa kwanza sasa hivi tuna zaidi ya wanafunzi 600 ambao wanachukua Kiswahili, ila sasa mwaka wa tatu wanakuja wana drop hivi, wanakuja wakiwa wanapungua. Changamoto zipo, lakini tunapiga hatua nzuri. Ukienda katika maduka yetu ya kuuza vitabu, watu wamechapisha vitabu vingi tu vya watoto, shule za upili na nini, vyuo vikuu vya Kiswahili, viko vingi. Na kwa mara ya kwanza, aibu sana, mwanafunzi ambaye ameandika tasnifu yake kwa lugha ya Kiswahili ametoka Tanzania, amekuja kongamano hapa.
Mhm.
For the first time mwanafunzi ambaye amemaliza PhD yake akaandika kwa Kiswahili. Vile vile anaitwa Neema, yuko hapa.
Okay. Nafikiri nimemwona hapo. Kwa mimi tu alipata kuimba na mimi ni Ziggy Marley akasema kwamba kwa nini tunajipoteza katika harakati za kujitafuta?
Mm.
Na nilipata kusema hapo awali kwamba kwa nini tunakuwa kama muhogo.
Mhm.
Unajua muhogo sifa kuu ni kwamba ukiwa mbichi unaweza ukaula, ukipikwa ukaiva unaweza ukaula, ila ukipikwa usiive, ukiula hata tumbo litakusumbua.
Mm.
Tunapoteza usisi, hatuufikii wao, tunabaki katikati. Kwa nini?
Ila pia kuna mmoja alisema, ndugu Mubelwa, kwamba tunatumia cha kwao kueleza cha kwetu tulicho nacho.
Na ndio.
Sasa huyo nao, kwa hiyo sijui tunawawekaje hawa kwamba tunatumia cha kwao, kwamba tunatumia Kiingereza kueleza Kiswahili chetu. Sasa hiyo
Na hata wakati fulani nilipata kusema kwamba, na niliandika hii kwamba changamoto hii ni juzi tu ulipotokea huu mchakato wa kutafuta wabunge wa Afrika Mashariki, wabunge wakaanza kuongea na watu wengine wakaanza kusema na kucheka na mambo mengine, lakini nikaambia hii si changamoto ya leo au jana.
hata hicho kitu Mhm. Mm.
Ilianza shule ambako badala ya kufundishwa Kiingereza tunafundishwa kwa Kiingereza.
Mhm.
Yaani mtu aliyefundishwa kwa Kiingereza hakijui Kiingereza, lakini tunajiaminisha wakati tuna Kiswahili ambacho tungeweza kufundishana.
Mm.
Lakini nirudi kwako, Dr.
Mm.
Neema.
Ndio.
Unaiona kwanza, unaamini Kiswahili kipo ambapo kingestahili kuwa, na kama hapana, kwa nini?
Kwa nikiangalia miaka kadhaa iliyopita na sasa tulipofika, naweza kuona kwamba Kiswahili kinapiga hatua.
Okay.
Hicho hatuwezi kukataa. Ninachotaka tu kutazama au tusisitize ni hizo juhudi madhubuti ziendelee tena kwa kasi, kwa sababu moja, tumeshafunguka akili kwamba tunatakiwa tuendeje. Basi tusiwe wavivu, tuchangamke, kila mmoja kwa eneo lake, kama ni wasanii, ni watu wa habari, kama ni walimu, kama ni wadau mbalimbali tu wa sekta tofauti tofauti, wafanya biashara, basi tuchangamke. Ila tukisema kwamba kinastahili kuwepo kilipokuwa, bado.
Bado. Ha.
Na
Na niongeze tu kitu, na hili linatokana na mchango wa mwenzetu hapa nini jana, na nilishangaa mimi, nilishangaa, na labda nyinyi mtanisaidia.
mm, mm, ndio.
Ndugu Mubelwa, japo kwamba wewe ndio nini unafanya mahojiano, unaweza ukachangia nauliza hivi,
Sawa.
Mm,
nilishangaa kwamba kuna maeneo mengine Tanzania Hawazungumzi Kiswahili.
mm, Mhm.
Ni kweli.
Lilinishangaza. Pili ni wale yani Makunduchi na Kitumbatu.
Mm.
Kuna wakati manake kula wale daktari wanakuja vijijini, wanapoulizwa yani unaugua nini, kipindupindu, yani labda nini, ulianza kuugua lini, hawawezi wakajibu kwa Kiswahili.
Mm. Mm.
Watasema kwa Kimakunduchi ama Tumbatu.
Mm.
Sasa sijui inatokea namna gani kwamba haya mambo, manake Kenya sisi tunaamini tu kwamba
Mm. Mm.
Kila mtu ndani ya Tanzania anajua.
Aha.
Lakini uangalie pia ulipokuwa Kenya, wewe sasa ni mwenyeji, lakini hudhani kwamba Kenya wanaamini kwamba kila sehemu ndani ya Washington DC ni kama New York, mpaka unapoingia tukianza kuandika unasema kumbe na hapa napo DC pako hivi.
Eh.
Ngoja nimwache daktari hapa ajaribu kuchangia.
Ndio.
Daktari karibu.
Asante sana. Nikichangia hilo swali la profesa, hiyo inatokana, kwa mfano ukija kule unapozungumza huko Pemba, kile Kitumbatu wanaongea lugha yao Kipemba kile cha ndani. Kwa Kiswahili kile ni Kiswahili.
Naam.
Ni Kiswahili, ila sasa kinajipambanua tu kilahaja. Kwa hiyo hatumshangai sana kwa sababu anakuwa yuko bado kwenye mstari ule ule wa Kiswahili, lakini ni kutokana tu na ile tunaita tukisema exposure tunaweza tukaiwekaje hapo kwa Kiswahili?
Naam.
Tunaweza tukasema kama labda
Okay, sio kurevuka, lakini pengine sijui labda kusema kwamba kuona sijui kama
kuchangamka au kurevuka, kuona zaidi au kuwa na
Kuna mwanga
kwamba kuangazika zaidi katika mambo
mwanga labda, kuangazika zaidi.
kuangazika.
fulani.
Kwa hiyo yuko kwenye ule ule mstari lakini bado ameshikilia ile lahaja.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kikubwa hapo kinachokuwa kinatokea ni kwamba tu ni yale matumizi ya zile lahaja.
Sasa
Aha.
Aha.
narudi pale pale amezungumza profesa, na kuna sehemu ambayo nilisoma kwamba kuna taarifa ilitoka ikasema maeneo ya Muleba mkoani Kagera ambako ndiko nakotokea, nafikiri walisema watoto darasa la 5 ni 10% tu kama sikosei, ndio walikuwa na uwezo wa kusoma na kuwasiliana kwa Kiswahili
Na mm, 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 mm,
Ala, ala.
fasaha, ambayo namba ambayo kwa kweli ilisikitisha. Lakini nakuja sasa swali kwenu nyinyi,
mm, mm,
Naam.
nitakuja kwenye maana tuulizwa Mswahili ni nani?
mm,
Swali litakuja ni kwamba Kiswahili ni nini? Kwa sababu yupo yule anayetafsiri moja kwa moja.
mm,
Sisi ukienda ukiwasikiza Wahaya tukitoka ndani, ni rahisi mtu kusema kwamba nimemkutana, ambayo ni tafsiri ya moja kwa moja kutoka katika Kihaya.
mhm.
Ha.
Tunaweza kuita hiki ni Kiswahili, hiyo ni lahaja, hiyo ni sahihi kusema hiki ni Kiswahili kwa sababu ametafsiri moja kwa moja kutoka katika Kiingereza na ni kama vile kutoka kwenye Kihaya na inaendana sana na Kiswahili.
Mhm. Ah, kutoka kwenye Kihaya. Mm. Mhm, mm.
Badala ya kusema nimekutana naye akasema nilipokutana nikamkutana haitumiki sehemu nyingi zaidi ya watu kutoka katika upande kwetu.
Nimemkutana. Mm.
Mm.
Mhm.
Je, hiki ni Kiswahili? Naweza nikasema mtu huyu anazungumza Kiswahili, anatafsiri kutoka katika lugha yetu mama kulingana na Kiswahili, lakini kuna baadhi ya maneno ya kuwa na tafsiri moja kwa moja.
Mm.
Tunaweza kusema kwamba huyu anazungumza Kiswahili cha Kihaya.
Aha.
Hili ni swala ambalo tunaweza kusema hivyo. Au hajui Kiswahili kabisa, anazungumza lugha inayofanana na Kiswahili.
Mm. Mhm.
Kwa sababu tunaanza kupata changamoto hapa, maana tuulizwa Mswahili ni nani, narudi kuuliza Kiswahili ni nini sasa?
Mm. Tukijizungumzia katika swala la Kiswahili hicho anachokizungumza kwamba ni Kiswahili cha Kihaya au ni Kiswahili, naweza nikakiangalia kama kwa Kiswahili ni Kiswahili, ila kinaweza Kiswahili labda nikisemee kuna Kiswahili sanifu, kuna Kiswahili fasaha na kuna Kiswahili cha mawasiliano.
Okay. Okay. Cha mawasiliano. Okay.
Sasa hapo ninachokiona mimi ni Kiswahili lakini ambacho kina makosa.
Ni Kiswahili cha mawasiliano.
Sasa hatuwezi tukamkataa kwamba hazungumzi Kiswahili kwa sababu ni lugha iliyomkutanisha na ukamfanya ukamuelewa kwamba amezungumza, hajazungumza fasaha ile inavyotapasa, lakini umeweza kuwasiliana naye.
Naam. Naam.
Kwa hiyo unaweza ukakiweka kama Kiswahili cha mawasiliano tu fulani ambacho kinaendelea.
Mhm. Mm.
Ila sasa kuna changamoto ambayo nyingine hujaizungumza. Kwa wenzetu wa Kenya, nilikuwa kule kwenye masuala ya utafiti, nimekutana na Sheng.
Naam.
Yaani ndo imetapakana hiyo profesa atatuzungumzia kuhusu hilo zaidi tuelewe, maana na yenyewe inaingia kidogo huku kwetu tuna ule uswanglish, Kiswanglish, lakini bado
Naam. Mm. Mm.
Ilikufa. Kulikuwa kuna kitu kilikuwa kinaitwa kama utakumbuka mwanzoni mwa miaka 2000, nakumbuka nimeingia tu kwenye tasnia ya habari, kulikuwa kuna kitu kinaitwa rap cartoon ambayo watu wa maeneo ya Temeke walikuwa wakiimba aina fulani ya lugha.
mm, mm, mhm,
Ukisikiza nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa na Juma Nature, watu walikuwa wanaimba watu kama Professor Inspector Harun, walikuwa wakiimba Kiswahili fulani hivi ambapo walikuwa wakileta maneno ambayo ni mchanganyiko, mapokopoko, manjari wakimaanisha chakula, nyunyu kali wakimaanisha perfume na vitu vingine.
ehe, hata yeah, mm, mhm, mhm, perfume, vitu kama hivyo.
Ehe. Yeah, kwa hiyo tulikuwa tukisikia nafikiri Kiyoyozi walikuwa na lugha yao wakiita hivyo.
Mm, mhm, mm,
Kwa hiyo bado tunarudi pale pale, matumizi ya Sheng kwanza, ama hicho Kiswahili ambacho nasema labda Kiswahili cha Temeke na sehemu nyingine ni sehemu ya ukuaji wa Kiswahili? Mnaweza mkachukua kama sehemu ya ukuaji wa Kiswahili. Tunaweza kusema kwamba Kiswahili kinakuwa kwa sababu lugha ya mitaani nayo inakuja, kwa sababu Sheng inatumika zaidi kwenye nafikiri Gengetone inaitwa ile, na inauza, inafanya hivi, na wanasema kwamba wanaimba kwa lugha.
Naam, naam.
Tunaweza tukasema kwamba Kiswahili kinakuwa kwa sababu kuna baadhi ya maneno yanaweza kaingia.
Naam, nikisema nikirudi nyuma tu kidogo kwamba ulitoa mfano wa kwamba ile lugha ambayo umetaja sijui ni gani ile Kihaya wanazungumza.
Ni Kihaya.
Wajua pia kuna athari ya lugha ya mama.
Lugha mama.
Kuna hiyo athari, ile mother tongue effect, yani katika akili zako razini kuna ule muundo wa lugha ya mama, sasa ule muundo unapeleka kwa ile lugha ambayo unazungumza, kwa hivyo inakuathiri kabisa katika matamshi na nini, miundo ya maneno. Kwa hivyo unapozungumza na kama lugha yako kwa mfano kama sio ya Kibantu, mimi mwenyewe ni Mjaluo na kwa hivyo muundo wa lugha kina Eloti, yani Ujaluo ni tofauti kabisa, Dholuo tofauti na Kibantu. Kwa hivyo sisi unaposema kwa mfano ukiashiria vitu sema kitu kile, kitu kile, sisi tunajua kama ni mbuzi, sisi tutasema mbuzi kile tu.
Ila sijaona hiyo profesa.
Hatutasema mbuzi yule.
Profesa, mimi nikikusikia naona Kiswahili chako kama unatoka kabisa pwani, kabisa Mombasa, Lamu huko.
Wapi wapi bwana, sasa sisi ndio maeneo
Au umesomea profesa hayo mambo?
ya nini, ziwa Victoria.
Kumbuka Kiswahili ndio kinampandisha ndege, kwa hiyo lazima atie nguvu.
Aha, lazima tie nguvu, jitihada.
Lazima
Kwa hivyo hiyo ni nini athari ya lugha ya mama.
lugha mama.
Sawa.
Sasa kuhusu Sheng bwana, kuna nini fulani imejitokeza inaitwa Shembeteng. Mshasikia hiyo?
Hapana.
Ushasikia
Ndio hiyo
Nishaanza kusikia
Shembeteng?
nimeisikia, Shembeteng.
Baba, Shembeteng haupati chochote. Ni lugha ambayo inatumika na vijana. Google hiyo Shembeteng yani. Na kuna nini wamefuatana yani kuna santuri, nyimbo tofauti tofauti wanatumia Shembeteng.
nyimbo Shembete.
Shembeteng. Sheng wajua tulikuwa tunapata pata. Ukiwa katika nini maeneo fulani fulani tofauti ya Nairobi wana sheng zao. Mashariki, magharibi, nini mitaa ina sheng zake. Na wajua mtu aliuliza kwamba je, kwa nini tusiwe hata na kamusi ya Sheng? Anasema sasa Sheng utakuwa na kamusi yake baada wewe umetumia hela nyingi kuchapisha kitabu. Baada ya majuma mawili imekufa, manake
Inakufa.
Au imebadilika.
mtoto ashagundua kwamba baba anajua kwamba Rukono ama ile mobile phone naita hivi kwa Kisheng, kwa hivyo atagundua. Kwa hivyo mnabadilisha. Kwa hivyo inakuwa ni hasara. Sasa Shembeteng imekuja. Nakwambia ni very complicated ile.
Unajisikiaje unapomsikia mtu anafikiri kwamba Sheng ni Kiswahili cha Kenya?
Bana, hapana. Mimi kama mpenzi wa Kiswahili, wajua Sheng ni Kiswahili, Kiingereza na lugha zetu za kwanza, lugha za asili.
Zama.
Kwa hivyo utapata kuna mchanganyiko fulani.
Mchanganyiko fulani ambao
Lakini pia ni ile identity yetu, maanake inatufanya Wakenya basi Sheng basi ni yetu, inakuwa ni hivyo. Na vijana, na jambo moja ambalo nitasema, na mimi nimefunza wanafunzi kutoka nini hiyo vikuu vya Ulaya, Marekani, Asia. Kitu ambacho kinawasumbua wanafunzi sana ni masuala ambayo yanahusiana na ngeli. Yaani mwanafunzi aweza, maanake unapomwambia ng'ombe yule, alafu tena nyumba ile, kitabu changu, babangu, asema sasa namna gani useme tu mti ule, nyumba ule, gari ule, yani tumalize tu shughuli.
Mtumbwi wangu.
Yani sasa kubadilisha. Sasa Sheng asili yake ni kwamba polisi, pelelezi wale wanakuja, wanataka kujua mambo, unakuja unabadilisha, mnajificha kwa lugha hiyo. Mkitumia lugha ya standard ile ambayo inajulikana kila mtu, basi siri zenyu zinajua. Kwa hivyo mnakuja mnajificha katika lugha, kwa mfano kama vile kama vile Sheng. Lakini sisi kwetu, mimi nina hakika muundo ule wa Sheng ni muundo ambao unapatikana katika nchi nyingine vile vile na Tanzania. Kuna namna hiyo kwamba kuna lugha ambayo sisi tumeita Sheng sisi. Na nafikiria Tanzania pia labda wana namna ambavyo wanaita.
Wana kajina kao.
Na hata hapa Marekani. Majimbo tofauti tofauti wana lugha yao.
Ni kweli, ni kweli.
Ukienda maeneo kwa mfano kama Los Angeles na hapa Washington wanavyozungumza Kiingereza unaona ni tofauti. Sasa Sheng na sisi pia imekuwa, lakini ningependa zaidi tuangalie sasa katika Shembeteng. Na hivi karibuni watu wameanza kuchapa chapa nini, yani makala kuhusu Shembeteng hii. Maanake muundo wake ni vigumu na una muundo pia.
Maanake kuna wale ambao wamefanya nini ile tahakiki yake wakaona kwamba enyewe muundo ni namna hii, kule ule mzizi upo, mzizi wa neno upo, lakini kuna namna ambavyo vile viambishi vya awali vya nini wanabadilisha badilisha, ni tofauti na Sheng ile.
Hivi vitu vina waasisi? Unaweza kusema kwamba huyu ni mwasisi wa Sheng, huyu ni mwasisi wa Shembeteng?
No, ni vigumu. Mimi sina jibu hilo.
Vigumu kupata.
Sina jibu hilo, hakika sina jibu hilo. Ni vigumu na sijaona mtu yoyote ambaye amesema kwamba muasisi, ila tunasema kwamba eneo fulani kuna na zile istilahi ambazo, na mimi nimezaliwa Nairobi, maeneo ya Eastlands, na ile Sheng ambayo nilikuwa natumia wakati ule, sasa hivi nilikuwa natumia, maanake ni ya pale.
Wa Shembeteng. Kumbe na ulikuwa unatumia Sheng.
Usipoitumia ile Sheng ukatumia tu hiyo lugha ambayo ni safi, wewe mwenyewe unakuwa ni target.
Utawasiliana na nani?
Wanasema huyu
Anajifanya
si mmoja wetu bana, kwa hivyo huyu tutamnyang'anya viatu vyake akipita hapa mtaani.
kumbe kuna vigeng mpaka
Sasa Sheng,
Kumbe.
huko.
ile Sheng sasa ni kama unajihami yani. Hiyo ndio
Ni aina fulani ya ulinzi.
Aha.
silaha yako, ni ulinzi.
Ni silaha.
Sheng ile ni ulinzi wako. Inakuwa ni ulinzi.
Kwa
Kama unaona tuko ndani ya Kilimanjaro Studios hapa, niko na walimu, niko na mwalimu Neema Luwago na mwalimu Tom Alari, Professor Dr. wote katika masuala ya Kiswahili. Amekuambia kwamba kilichowaleta huku ni Kiswahili. Kiswahili kama bidhaa, Kiswahili kama utamaduni, Kiswahili kama sehemu ya mawasiliano. Kiswahili ni zaidi ya kile ambacho wewe unaweza ukafikiria. Wamekuwa karibu sana kuketi nami hapa ndani ya Kilimanjaro Studios kuweza kuzungumza mambo mbalimbali. Tumeanzia kwenye kongamano la saba la kimataifa liloandaliwa na CHAUKIDU ambalo limefanyika chuo kikuu cha Howard, chuo kikuu kikongwe, moja kati ya vyuo vichache sana ambavyo ni vya kihistoria vya watu weusi, unasema historically black university. Na tumeweza kuzungumza mambo mbalimbali. Sasa tunaelekea kufunga hapa na ningependa kila mmoja zungumze kile ambacho labda hatujakizungumzia katika mjadala, lakini angependa kwa sababu kinahusiana na swala zima la Kiswahili. Kwa chochote ambacho wewe unafikiri kwamba ungependa. Lakini kabla hapo, Dr. Neema ulikuwa na jambo ulikuwa ukitaka kuzungumzia hapo, nikawa nimekatisha. Kwa hiyo karibu kwanza.
Jambo sasa ni kurudi sasa napo.
Kurudi nayo inakuwa changamoto. Basi turudi kwenye hapa tukiwa tunaelekea kumalizia sasa. Kitu gani ambacho ungependa kuambia wadau popote pale walipo, kwa sababu sasa tumekwisha kuzungumza, unajua tuko DMV kwa sababu ya Kiswahili, tuko Marekani, Washington DC, lakini yupo mtu ambaye anatamani kujifunza Kiswahili, yupo mtu ambaye ameanza kujifunza Kiswahili, yupo mtu ambaye anataka kuwa mwalimu wa Kiswahili kama wewe. Ujumbe wako kwa yeyote yule ambaye anakutazama hivi sasa, popote pale alipo, wewe na Kiswahili.
Aliyoko ughaibuni na yule aliyoko nyumbani. Mimi na Kiswahili, Kiswahili na mimi.
Yes. Kiswahili na wewe. Na Kiswahili ni wewe.
Hunitenganishi hapo, na Kiswahili ni mimi na Mswahili ni mimi.
Ndio.
Ninayetumia Kiswahili.
Na
Ninachowasisitiza kwamba Kiswahili ni lugha nzuri, lugha rahisi, lugha yenye upendo, lugha ya upendo, lugha yenye ladha.
kweli.
Kabisa. Kiswahili ni lugha adhimu tunasema. Na ni lugha ambayo ushahidi umeanza kuonekana kwamba watu ukiangalia katika lugha nyingi, lugha nyepesi na rahisi kujifunza ni lugha ya Kiswahili. Tumeona kama jana ambavyo
Lakini mwalimu anasema kwamba si lugha ya kushikanisha. Yaani wanasema kimahusiano wanahisi hata kumtumia ujumbe mkeo mumeo kwamba ninakupenda inakuwa tofauti na kumwambia I love you. Na juzi tumesikia mpaka Masanja anasema kwamba watu wanaweza kuhubiri kwa Kiswahili, ikifika sehemu ya kukemea na kwamba in the mighty name of Jesus.
Name of Jesus.
Yeah, hawezi kuambia na kuamuru.
Hiyo inatokana tu na ule utamaduni.
Sasa hao walizungumzia kasumba.
Mwanzo ni zile kasumba tu, lakini ni lugha ya ladha, lugha yenye mahaba tunasema.
Okay. Okay.
Sana sana sana.
Umeona hiyo? Lakini hiyo mara nyingi imekuwa hivyo kwa sababu ya ule tu utamaduni wa Mswahili. Mara nyingi alikuwa kwa muda mrefu sana kabla ya utandawazi alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuficha hisia, akiongea ya mambo ya siri, mambo ya mwili, wana lugha zao za ufiche wakiyazungumza.
Naam.
Ujumi wao ulikuwa hauwaruhusu kuyaweka wazi, lakini hii ni lugha sasa hivi imeanza kujitangaza na kuonekana wazi kwamba ni lugha yenye ladha na lugha rahisi.
Kuzungumza Kiswahili. Mtu akitaka kukufuatilia anakupata wapi? Mtu akitaka unapatikana kwenye mitandao ya kijamii ama ndo atuje mpaka tuendeshe mpaka UDOM, tuna akitaka kuwasiliana na
Asante, labda nikimpa namba zangu.
namba zako zinaruhusiwa kutoka?
Na pia ni mwandishi pia wa vitabu. Nimeandika vitabu
Vinapatikana wapi?
vya kitaaluma na kitabu pia kimoja wapo cha mashairi nimekiita Ni cha Kwetu Kiswahili, nikaweka alama ya dunia kwamba ni cha kwetu Kiswahili duniani.
Wow.
Kitabu cha mashairi hicho nimetunga, lakini pia na kitabu kingine cha fasihi simulizi, nadharia za fasihi simulizi. Na ninapatikana pia kwa barua pepe, inapatikana na namba ya simu.
Okay. Okay. Tuanze na barua pepe.
Barua pepe ni Neema Julius @ymail.com.
Bado ipo.
Bado ipo.
Ymail wachache sana wanaitumia.
Okay. Kwa hiyo
Na nyingine pia ya kitaaluma ni neema.luhwago.
Okay.
At udom
@udom.ac.tz.
.ac.tz. All right.
Na kwa namba ya simu sasa utaanza na zile sijui ndo zinaitwa nini?
Plus 255.
Nini? Plus 255.
+255.
Alafu?
Alafu 755 70 49 87.
Okay. Okay.
Chuo Kikuu cha Dodoma, Tanzania.
Dodoma. All right.
Ndio.
Rudi kwako Professor Tom.
Naam.
Nini hasa ungependa kuambia popote yeyote alipo kuhusiana na lolote, Kiswahili, Uswahili, Waswahili na maisha kwa ujumla?
No. Ndio. Sijui manake kuna kitu ambacho kimenisumbua na hii ni fursa nzuri ambayo umenipa ndugu Mubelwa hapa na viongozi wetu, wadau ambao katika sekta ya Kiswahili wenzetu wa Tanzania. Ningependa ikiwezekana kwamba zile riwaya za Kiswahili ambazo zimeandikwa na Wakenya muzisome, ikiwezekana zipelekwe katika mitaala ama shule za sekondari na vyuo vikuu, wasome riwaya hizi za Kenya, na sisi tunasoma riwaya za Tanzania. Sasa kwa nini nasema hivyo? Utapata kwamba kuna utamaduni wetu ambao unajitokeza wa Kenya hata katika nini vipengele vya Kiswahili ama utamaduni wa Kiswahili, maeneo kwa mfano ya Amu, Mombasa na kadhalika. Pia ni vizuri kuwakosoa. Tunawakosoa na mnatukosoa. Sema kwamba huyu mwandishi wa Kenya ndiyo hapa, lakini hii istilahi ilivyotumiwa sioni kama imetumika kwa uzuri. Kwa hivyo tunawajenga na mnatujenga. Ikiwezekana kwamba tuandike makala ya pamoja wa Tanzania na Wakenya, tuandike makala, tuandike makala hata na vitabu, na vitabu.
Sawa. Tuanze na mimi. Mahususi kabisa.
Umeona mimi naam.
Tena kabla hujaendelea Profesa, nikukatishe Mubelwa, kuna kitu hapo kinamhusu Profesa, naona hakizungumzi. Nimeingia kwenye grupu leo la CHAUKIDU nikaona kuna tangazo la kitabu chako kinaitwa Barua ya Sumbukeni, kikimuhusu huyu mtu anaitwa mhusika Sumbukeni, anaitwa jina lingine Kanye, Kenya.
Ndio. Naam. Asante, shukrani. Sumbukeni, mhusika mkuu. Sumbukeni. Anamwandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala barua.
Sasa unaweza kuzungumziaje hiki? Ni mojawapo pia ya kitu ambacho Mola barua hiyo na nchi hiyo, nchi ya nini, ya Nyeka.
Hala. Hala.
Nchi ya Nyeka hiyo. Mimi nikitangaza naona au ni Kenya umebadilisha badilisha nini?
Ni Kenya hiyo.
Kujilinda hapo, si ndio?
Ujanja kujilinda bwana, usema bwana wewe unataja, niambieni Nyeka ni nchi gani?
Aha.
Kwenye ramani.
Msinishike.
Binafsi mimi kama mdau kitabu chako nitapenda nikipate pia. Kwa hiyo kwamba tusome riwaya zenu, mimi naanza na wewe.
Vizuri, asante. Asante, asante.
Makala naanza na wewe. Na kitabu pia, hii riwaya nitaipitia nisome kipindi kijacho, semester inavyoanza nitaanza kukitumia.
Asante. Naam.
Kwa hiyo jipange.
Asante, asante.
Asante. Endelea, endelea. Ni hilo tu nitaka Sawa.
Hilo nitalirudia. Alafu na kuna wenzetu kutoka Ethiopia wanakienzi Kiswahili sana.
Yes.
Ila kutokana na sababu ambazo hawezi kuepuka, nini hela na nini, hawangeweza kufika. Wenzetu wa Uganda, Burundi, DRC, watu wamekuja kwa Kiswahili. Kenya na Tanzania, jameni, tuwalete watu wavute.
Kweli kabisa.
Tuwalete pamoja, we encourage them. Ikiwezekana siku moja CHAUKIDU tupeleke moja kwa moja Ethiopia.
Kabisa.
Kuna wale ambao watakuja tu kuja, sio wanachama lakini watafika.
Utafika.
Mimi naomba hilo sana, kwa sababu tukiwa na idadi kubwa ya wazungumzaji wa Kiswahili na nini, tutakuwa na ama tatizo ambayo sijui UN Kiswahili bado imewekwa kwa limbo, sijui bado sio lugha rasmi nini katika UN, watasema itaisha bana, maana tunaweza.
Hayo yataisha.
Na tunapata support kubwa katika magharibi. Nigeria wanasema Hausa tuwezi bana, maana ama Yoruba, Kiswahili kuna wazungumzaji wengi. Ndugu Mubelwa, hilo ni nini? Daktari Neema alipoulizwa kuhusu hicho kitabu.
Kitabu.
Sasa mimi ni mwandishi wa riwaya za Kiswahili. Nimeandika Mafamba. Mafamba ni neno la Kiswahili. Watu wengi sana wafahamu mafamba ni nini. Mafamba ni neno la Kiswahili ambalo linaashiria ufisadi mahakamani.
Okay. Sisi ukisikia mafamba ni kama kitu ambacho sio halisi.
Ufisadi wa mahakama.
Yani okay.
Ndio basi hapo. Kitu ambacho si halisi. Ufisadi wa namna fulani.
Okay.
Lakini it is usually inaashiria sasa corruption of the judiciary, ndio maana mafamba.
Ndio mafamba.
Aha.
Alafu kuna watu wa Gehena. Watu wa Gehena. Na unamjua Gehena ni nini hasa? Yaani Jehanam. Sasa kuna watu sisi kama tulivyo hivi watatu, Sisi ndio sasa watu wa Gehena, maanake na dhambi zetu ambazo tumezificha ficha, kuna wakati tutafika pale moja kwa moja mlango wa Gehena unakwenda mara moja, ndio watu wa Gehena.
Mm. Mhm.
Alafu kuna mashetani wa Aleppo. Sasa kuna Aleppo Syria ambayo ni ya double P, pa mbili, Aleppo Syria, lakini hii ni moja.
Mhm. Mm.
Hii ni pamoja.
Mhm.
Sasa katika bara la Afrika ama nchi hiyo inayojulikana kama Aleppo, ambayo sio ile Aleppo ya Syria, yale matukio ambayo yanafanyika Syria, Aleppo, yanafanyika na nchi ile.
I see. Mm.
Alafu tuna barua ya Sumbukeni, hii yangu ya mwisho.
Mm.
Lakini sasa nizungumzie jambo moja kuhusu hivi vitabu. Mimi natumia mtindo fulani.
Mhm.
Mtindo ambao natumia ni uhalisia wa kimazingaombwe, magical realism.
Mm. Mhm.
Kwamba mimi kitabu, sitasema ni kitabu kipi, kitabu changu muhusika fulani
Iwe ni Kezilahabi hiyo, naye alikuwa na mtindo huo.
kabisa, Euphrase.
Na
Euphrase Kezilahabi mtindo wake hapo sasa.
ndo menta wako naweza kusema. Ah, ah.
Hapo sasa mimi sisi Watanzania katika yani unaathiriwa athiriwa.
Asante. Mm.
Na hata Mohamed Said Ahmed
Eh. Mm. Amekuwa anavyo.
anavyoandika dunia yao, vitabu vyake vingi tu ni katika uhalisia wa kimazingaombwe.
Mm. Yeah, ni sawa, ehe.
Ila sasa unapoandika wajua huwezi kusema kwamba anaathiriwa na mtu.
Mm. Na nakuelewa. Kuna ule upekee wako.
Kuna yule
Mm.
kuna yule tunasema kuna muse.
Mhm.
Muse ni yule ni miungu wa Kigiriki wa kike.
Mm.
Greek goddess of writing.
Mhm.
Sasa yule asipokutembelea
Au chi ni yupi huyu?
chi sasa katika Things Fall Apart kila mtu ana mungu wake.
Ah, chi ni yupi?
Ndio nasema chi.
Sio Kigiriki naye.
Hapana, hapana. Chi ni nini ya Ibo.
Aha, aha, ah, okay.
Ni lugha ya Ibo. Yaani Chinua Achebe kwao kila mtu ana mungu kake anacho. Yaani kwamba unakwenda safari zako, unamwacha yule Mwenyezi Mungu ambaye kila mtu anajua uona chi wako, unamuuliza chi, mimi nakwenda safari zangu bana, nisaidie nifike salama. Sasa ndio chi.
Mm. Kwa sio Kristo si ndo Roho Mtakatifu huyo. Maana mimi kama mimi ndo Roho Mtakatifu ndo ananiongoza.
Ndio anakuongoza. Okay.
Sasa mimi natumia sana mtindo huo. Mimi nataka kila mara nikianza kuandika, mambo yangu sio moja kwa moja.
Mm. Eh.
Naanza kwa mfano, sasa hapa kuna kitabu na kuna kalamu. Sasa kalamu anatembea, sitasema kalamu inatembea.
Eh.
Mimi kalamu na yani
Unampa uhai,
Unampa uhai.
kabisa kalamu sasa ni vitu vya na vitabu vyangu mimi nitasema kwamba unaposoma usiku usiku
unamhaisha, anatembea.
Mm.
uchunge sana manake kutakuwa na nini kabisa kabisa za kutishatisha.
Njoo sitakuwa
Kwa za kutisha ni vitu vya ajabu kusema kweli. Na walisema kwamba katika shule za upili za Kenya hivi vitabu cannot be set books, walisema.
Ah.
Manake wanafunzi watasema haya ni mambo gani haya?
wataota.
Ngoja vitufai sisi huku vyuo vikuu.
Sasa ni magical realism. Na mimi nimetoa appeal kwamba Watanzania na sisi pia hapa Kenya, jameni someni vitabu vyetu, si vibaya.
Mm. Mm.
Na najua mara nyingi msema Kiswahili cha Wakenya bana kimeborongo kidogo kidogo, lakini tunajaribu.
Nimeona hapa umeandika tu Kiswahili sanifu, kinaeleweka.
Tunajaribu. Sasa hivyo ni vitabu vyangu vimechapishwa na Jomo Kenyatta Foundation.
Mm.
Vinapatikana Prestige Textbook Centers, na mimi hivi utaniuliza anwani zangu na nini nitatoa.
Ndio, naam.
Kama yule ambaye anataka hivyo vitabu tunaweza tukafanya nikatuma kama kifurushi na vije Tanzania.
Tuanze sasa,
Sasa.
Naam.
wanakupataje? Wanawasiliana na wewe vipi?
Sasa kwa Facebook mimi ukienda Tom Olali utanipata kwa Facebook tu, Tom Olali.
Mhm. Okay. Kama ambavyo anaiona hapo, Tomolali.
Kama kabisa, ila kuna bwana mmoja anaitwa Tom Olali, binamu yangu vile vile anaitwa, maanake tumezaliwa mimi jina langu wajua kuna yule Tom Mboya aliyefariki mwaka 1969.
Mm. Okay.
Ndio wakati nilizaliwa. Sikutaka kusema nilizaliwa lini, lakini imefanyika hii.
Sawa. Hata sasa hujasema.
Mm.
Sijasema.
Umetaarifu tu.
Hujasema umetaarifu.
Mimi sijasema.
Mm.
Mimi sijasema.
Hujasema.
Mm.
Sasa Tom Mboya pale katika Facebook. Aha, Instagram kuna mimi natumia Tom_Olali, ni Twitter sio Instagram. Twitter. Tom_Olali. Situmii sana hiyo Twitter.
Okay.
Manake Kenya ukitumia Twitter tu hivi kuna vita vikali utafuatiliwa navyo vibaya vibaya, na aliyekuwa rais wetu Uhuru Kenyatta alikuwa kwa Twitter kidogo, wakamchokoza sana yule,
Mm.
Aha.
akatoka Twitter. Kwa hivyo Kenyans wanaitwa KOTs, Kenyans on Twitter.
Okay.
Wakali sana wale.
Mm.
Wow.
Usiwachokoze.
Okay.
Sasa barua pepe mbili.
Barua pepe? Mm.
Tom.mboya
Okay.
at U O N B I kwa maana University of Nairobi, uonbi.ac.ke.
Okay.
Alafu
Hiyo sasa ndio mnasema Dr. Neema ametumia neno moja, amesema ni barua pepe ya kikazi au kitaaluma sijui.
Aha.
Hiyo, okay.
Ndio ya kikazi yangu.
Siona ma AC ma T nini hayo?
Ukiona ma ac.ke
Hiyo hiyo iko chini ya nani?
ACKE ya kikazi kabisa.
Mamlaka maalum.
mamlaka.
Mamlaka maalum yani. Alafu tuna tom.olali@gmail.com.
Okay.
Naam. Na nambari ya simu pia.
Okay, kiwepo nitaweka hapa hapa.
Naam.
Ni +254 alafu
Aha. 7 2 1 4 2 4 9 9 3.
Okay.
Naam.
Asanteni sana sana sana. Kama ambavyo mmeona hivi, kwa amini usiamini, tumekaa kwa zaidi ya saa zima hapa tukizungumza na wadau katika mambo mbalimbali. Nilikuwa na Amani Kingali na walimu Dr. Neema Luwago na Profesa Tom Olali ambao wamekuwa karibu sana kujiunga nami ndani ya studio. Kama unavyotambua, tuwezeshwa kutuma Nala pesa na Nala Money ambayo ni app pekee inayokuwezesha kutuma pesa kwenye mitandao wote Tanzania na benki pia, lakini unaweza ukatuma Kenya, Uganda, Rwanda na Ghana. Njia ya haraka, uhakika na salama zaidi ya kutuma pesa zako kutoka USA na UK. Nimekuambia tangu awali, kama una mtu yuko katika nchi hizo, mwambie Nala ndio mpango mzima. Viwango vyao ni bora kwa maana ya thamani ya pesa yako, lakini pia ni rahisi na ni usalama katika kiwango cha benki. Kama una ndugu jamaa rafiki, mweleze hilo, lakini pia unaweza kuingia katika Google Play ama App Store, unaweza ukapakua app hii, pata taarifa zaidi kwenye tovuti nala.com, lakini unaweza kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Instagram ni @nala.money, kwenye Twitter ni nala money, kwenye YouTube na Facebook unawapata @nala. Studioni siku ya leo, kama nilivyosema, nilikuwa na Dr. Neema Luwago. Amesema kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha yenye mahaba, lugha nzuri, lugha tamu. Tuendelee kujivunia. Unaweza ukamtafuta katika neemajulius@ymail.com. Believe it or not, ymail bado ipo kama unavyoona hapo chini. Lakini pia neema.luwago@udom.ac.tz. Nambari za simu ni +255, lakini kwa maana ya alama ya kujumlisha 255 755 704 987. Lakini pia nilikuwa na mwalimu Profesa Tom Alali ambaye amesema kwanza riwaya za Kiswahili kutoka Kenya zisomwe katika nchi zetu pamoja na Tanzania, tusomane kwa maana ya kwamba pande zote, kwa sababu kwa kufanya hivi pamoja na mambo mengine tunaweza kurekebishana, tunaweza tukakosoana, tunaweza tukaboreshana, lakini pia tuanze kuwajumuisha wenzetu ambao wanakipenda Kiswahili lakini kwa namna moja ama nyingine wanashindwa kupata na fursa ya kuweza kuungana nasi, wa Ethiopia, Waganda, Burundi na DRC, ambao namba yao haikuwa kubwa katika makongamano haya, lakini tunatambua namna ambavyo wanathamini. Anasema ana vitabu kadhaa, lakini pia unaweza ukampata katika Facebook Tom Olali, katika Twitter ni Tom_Olali. Amesema iko sana huko, kwa hiyo ukimkosa huko fanya hivi, ingia katika barua pepe tom.mboya@uonbi.ac.ke. Mwalimu kasema hizo zinaratibiwa na wataalamu wa IT wa vyuo. Lakini pia tom.olali@gmail.com na nambari ya simu ni alama ya kujumlisha 254 721 42 49 93. Kwa niaba ya wale wote ambao watakwenda kutazama haya na kwenda kujifunza kama ambavyo nilifanya mimi, nipende kuwashukuru sana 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 kwa muda wenu, na nimejifunza mengi, nimejivunia sana
Asante.
Nashukuru sana.
kuwa nanyi, na kwa kweli imekuwa ni muda mzuri sana sana.
Asante. Naam.
Asante sana.
Kutoka Kilimanjaro Studio, naitwa Mubelwa Bandio.
Tumefurahi.
Mimi na nyinyi tutakutana hapa hapa kwa wakati mwingine. Kumbuka kila raha ina chembe ya karaha. Hadi wakati mwingine, kwambia bye bye.